Nilimwambia Karimu kwamba kuumwa bana sio kufa, lakini jambo ambalo linaweza likatokea wakati wowote, lakini tujitahidi sana kujipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tulifanya dua ya pamoja, ilikuwa mle ndani, mimi pamoja na mama yake pamoja na Lopsi. Baada ya hapo muda wa saa 6 nikawa nimepigiwa simu. Nategemea kwamba familia itakuwa wapumbavu sana wakati pesa zipo eti washindwe kwenda kumpeleka. Ni swala tu la Mungu akipanga, hakuna wa kuweza kulaumu, hatutamlaumu.
Dialyse kwa siku ya Janet ya kufanya dialyse ni ukweli au?
Kwa hakika inavyoonekana alikuwa hakufanya, ndio maana hata kama kule amekuwa ameenda leo kwa lengo la kufanya hicho hicho kipimo cha dialyse, ikaonekana kwamba haiwezekani.
Mwihangane cyane, abantu bose bazi ko baterereye, abantu bari hanze bose mwihangane gose, mumusabire gusa ijuru. Twarize tuja mu byo guhoza sister wa Karimu, yaguma azimira yongera azimuruka, vraiment tuja mu byo kubahoza, bari bababaye cyane. Barimo muri groupe bose baguma batubwira ati turabasabye mugende mukurikirane iyo nkuru mumenye ko ariyo. Tumaze kuhashika twababwiye ati niya nkuru niyo kunuku, turavuga ati mwihangane, amafaranga twatanze iki niki akaba ari inzapfa, nuko tuvuga ati nimwihangane nta na kimwe byashitse nta kundi.
Ba Bujahit TV turasubiye kubaramutsa tubaha ikaze ku biganiro vyacu. Nkuko amakuru twaronse muri Bujahit TV, uruganda rwa Bujahit TV ruje gutorokanya amakuru uno munsi itariki 9, amasaha ya saa 5 saa 6 gutyo, twaje tumva inkuru y'incamvutu, inkuru y'incamugongo imenyesha ko umusore w'umuririmbyi kandi atwenza mu gihugu cy'u Burundi ariwe Karim Babel yaramaze igihe akitswe n'amagara ko yitavye Imana uno munsi. Twanyarukiye rero kumuhana iwe, kumuhana aho yarasanzwe aba mu Buyenzi ku ya gatanu inimero 34, twasanze koko ayo makuru twumvise ariyo. Aho twagerageje kuganira nabo, haba abari muri Akdawa basanzwe bari bamaze igihe bamwitwararika, bamukurikirana, bamugwaje, batuyagiye batubwira koko Karim yitavye Imana. Ariko kandi hari n'abandi inshuti y'abagenzi twebwe turaganira, bamwe bashimye kutuganiriza kuri mikro zacu, ariko abandi ko bari mu bihe by'umubabaro ntibashimye ku ico bavuze. Inkuru twaronse nuko kuva ku munsi w'ejo itariki 8 Karim Babel atigeze aja kugirirwa ico bita dialyse mu bitaro yaramaze imisi agwariyemo, arivyo Hopital Militaire de Kamenge. Ivyo nabyo bikaba vyaturutse kuko igikoresho canke icuma gisanzwe kigira ico bita dialyse cari kigwaye. Ku munsi w'ejo akaba atagiye rero gukorerwa iyo dialyse. Uno munsi rero amasaha ya saa 4 akaba yazindutse arondera aho yoja kwivuriza. Amakuru twaronse nuko yidegemvya, yagenda atambuka, abamubonye ababanyi hano kwibarabara turiko, ino barabara rya gatanu, yagiye atambuka neza amerewe neza. Ariko kandi isaha 4 niho yaza kumva ko amagara atangiye kumukika, asaba ko boja kumubwira ico bita dialyse. Niho yabaza umuganga yamukurikirana, ambwira ko icuma n'ubu kuri Hopital Militaire kitarakira, ahubwo aje ahandi muri zone ya Ngagara muri quartier y'icenda aho hasanzwe hari icuma gishobora gukora nk'ivyo ico cyo muri Hopital Militaire cokora. Rero isaha 5 zirenga niho Karim Babel ahejeje kurirwa ico bita dialyse yaciye yitaba Imana. Abo twaganiriye turaza kumviriza ivyo babivuga kubwo rupfu rwiwe. Turi kumwe na bamwe mu bari kumwe na Karim, mu bagerageje kubana nawe mu bihe yari agwaye akitswe n'umusaya. Ni umugwi bise Al Haqda, niwo wagerageje kuba hafi ya Karim. Turi kumwe na Hamza Mahani hamwe na Mauzo Zingo, niwe nyene tuzakuganira gato kugira ngo tumenye neza neza kuko Karim koko yoba yashengeye, nico babivuga ko nk'abantu bari hafi yiwe. Hamza, na mahoro?
Ego na mahoro.
Umeze neza?
Ego ndashima Imana.
Pole na musiba kwanza.
Ebane tushapoa ndo hivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Turi kumwe kandi na Mauzo Zingo, na mahoro?
Amahoro neza.
Pole sana.
Asante sana kaka.
Mumaze kumva Karim ko yitavye Imana, byagenze mwavyumvise ryari, byagenze gute, mwari mu biki?
Jonzo nzo kuidondora mu Kiswahili. Ilikuwa muda kama wa saa 6 kamili kabisa, nilikuwa nimekaa ofisini katika ofisi yetu ya Alhaqu Dawa yenye lengo la kuwasaidia watu kama wagonjwa pia na kusaidia ndugu zetu kama haya. Sisi tulikuwa watu wa karibu sana na ndugu yetu Karimu kabla ya kifo chake hichi mwezi mmoja kama miwili nyuma, tuliweza kupata bahati ya kufanya naye dua ya pamoja, na alhamdulillah nategemea video zipo pamoja hata na picha pia tukifanya dua.
Nilimwambia Karimu kwamba kuumwa bana sio kufa, lakini jambo ambalo linaweza likatokea wakati wowote, lakini tujitahidi sana kujipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tulifanya dua ya pamoja, ilikuwa mle ndani, mimi pamoja na mama yake pamoja na Lopsi. Baada ya hapo muda wa saa 6 nikawa nimepigiwa simu. Nilipopigiwa simu moja kwa moja nikampigia Lopsi. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa hiyo. Nikawa nimempigia Lopsi simu, naambia Lopsi tayari huko ndugu yetu katutoka. Lopsi akasema hizo taarifa mimi sina. Lakini kwa kuwa jukumu letu si kama ofisi lazima tukimbizane na shughuli kama hiyo. Nimefika hapa nikakutana hali ni tafarani, ndugu yake dada yake sisi akiwa analia. Nikaona jambo la kwanza ni kufuatilia wako hospitali gani. Nimechukua usafiri tumemweka sisi moja kwa moja tukawa tumeenda Quartier Neuf, sehemu ambayo wanapaita hospitali Maison des Officiers. Ilivyofika pale nimepata Ngagara Quartier Neuf kapi.
Hapo ni Ngagara. Kafe.
Lakini kapata nafasi ya kuonana na daktari kumuuliza hali halisi imekuwaje mpaka afe na mbona yuko hapa na watu washazoea hospitali military ndo alikuwa anaugulia amefika fikaje hapa. Lakini daktari kanambia kwamba alikuwa hospitali military lakini kuna kipimo ambacho kilikwama, yani kimeharibika au kilikataa, ikabidi wafanye transfer ya kumleta hapo ku Maison des Officiers Ngagara Quartier Neuf. Basi na hapo ndio mwisho wake ukawa wa maisha yake, na mimi nilikuwa mtu wa mwanzo wa kuingia mle ndani, kumstiri, kumvika na mpaka singafanya taratibu za kulipia gari kuileta mpaka mmefika hapa na mmetukuta tuko hapa.
Haya, inasemekana kwamba kuna vipimo ambavyo vinaitwa dialysis alikuwa anafanya kila siku alipokuwa hospitali amelazwa na alipotoka hapa nyumbani alikuwa anafanya vipimo, lakini ilifika nafasi vipimo hivyo vikasimamishwa. Ni kwa sababu yake au kumekosekana uwezo au ni waganga walikosekana ili wamfanyie vipimo? Viliendekaje?
Kwa vipimo alikuwa anafanya angalau hata kwa wiki alikuwa anaenda mara moja mara mbili kwa ajili ya kuweza kufanya check up ya afya yake. Nategemea kwamba familia itakuwa wapumbavu sana wakati pesa zipo eti washindwe kwenda kumpeleka. Ni swala tu la Mungu akipanga, hakuna wa kuweza kulaumu. Hatutamlaumu mganga, hatutamlaumu familia, ni Mungu tu ndo kadarallah, na kifo kinakuwa na sababu, labda hiyo ndo sababu yake.
Dialysis kwa siku ya jana eti ya kufanya dialysis, ni ukweli au?
Kwa hakika inavyoonekana alikuwa hakufanya, ndio maana hata kama kule amekuwa ameenda leo kwa lengo la kufanya hicho hicho kipimo cha dialysis, ikaonekana kwamba haiwezekani, wakamfanya transfer. Labda hapo itategemeana na dokta, ndo atajua ni sababu gani mpaka wamefanya transfer. Maana si tumeenda tayari tushajua iko kula, lakini sababu ya kumfanya yeye atoke hospitali military mpaka kumpeleka hapo Maison des Officiers Ngagara, dokta anaanza kuwa iko na majibu ya kutosha. Lakini majibu ambayo niliopewa na dokta aliyempokea pale mwanamama, anasema alikuwa ameletwa kwa lengo la kufanyiwa vipimo.
Vipimo hivyo sasa, alipofariki walikuwa hawajaanza kuvifanya au walikuwa washafanya? Alifariki vipimo washavifanya?
Uhakika vipimo alikuwa ashafanya, sababu hata picha nimepata bahati ya kukuta kile kimashini kiko pale, washachomoa chomoa, na mimi nimeingia nimemuona kabisa. Habari ambazo naziongea ni habari za uhakika, nilikuwa naye, alikuwa mle ndani kabisa, na vipimo vyote nimeviona, alikuwa ashafanya kabisa. Ni ile tu kifo hakikosi sababu.
Mauzo, nyinyi kama watu wa Hakda mnafanya nini saizi ili mshughulikie mambo ya msiba? Watazikwa leo au mtasubiri? Waislamu wanazika hiyo hiyo siku na kilio ni siku 3. Atazikwa leo au?
Ya, mi nafikiria kwamba hilo ni swala ambalo familia ipo inakaa inalijadili kwa niaba ya kuangalia tufanye utaratibu gani wa kumzika leo au tufanye kesho. Lakini sasa sisi tunavyojua suna ya Mtume alivyotufundisha kwamba katika vitu vitatu ambavyo visicheleweshwi mojawapo ni hili. Kwa hiyo sisi tunajifunza namna ya kuandaa masuala ya kwenda kumzika. Alafu sisi kama wana Al Haq Dawa, kwanza kwetu sisi ni kitu ambacho kimetushtua, alafu na ni huzuni kwetu. Ni mtu ambaye tulimpenda, ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu sana, ni mtu ambaye hakuna siku ambayo ilikuwa inaisha bila tujakaa chini tukimfanyia dua ndugu yetu, kwa sababu ni mmoja mwa watu ambao Karimu alikuwa karibu na sisi. Kwa hiyo kwetu sisi ni uchungu sana na inatuuma, na baadhi ya wengine wana Al Haq Dawa pia wameshafika hapa kwa niaba ya kujiunga kuonesha ule umoja na upendo kama jukumu letu sisi kama wana Al Haq Dawa.
Tuwashukuru sana kwa muda wenu, tuende tunawapa pole kwa msiba ambao mliopata.
Na nashukuru pia, lakini kwa taarifa ambayo mimi nimezungumza na mama yake, kwa sababu ilikuwa tumzike leo, lakini ukiangalia na muda pia unafikia na taarifa bado ndo zinatembea pia. Kwa hiyo itakuwa kama hatutotumia busara, tunaweza kukutana tunaharibu kuliko kutengeneza. Kwa hiyo mazishi yake yatakuwa ni kesho, yanawezekana yakawa muda wa saa 4. Kwa hiyo sisi tunaingia tena ndani kwa lengo la kuweza kuhakikisha kwamba ndugu yetu Tunamzika katika misingi ya Kiislamu kwa sababu na kuhakikishia mpaka kufa kwake miezi 3 nyuma tuliweza kufanya naye dua. Tunamwomba Mungu dua tuliyoweza kuiomba iwe ni moja mwa sababu ya kumteremshia nuru katika kaburi lake.
Abo ni bamwe mu bari hafi ya Karim mweje kumviriza nabo bagize kutubwira muri rurimi rw'Igiswahili nuko inkuru ari incamvutu, inkuru ari incamugongo, kandi babaje cyane n'urupfu rwiwe, ariko kandi ngo Imana niko yabishatse. Mugenzi wacu Beni hano kuri Bujahit TV nawe nyene yagejeje kuganira na bamwe mu bigeme bazi canke babonye bari bahari hariya muri zone ya Ngagara aho bagiye kumubwira dialyse, nabo nyene baganiriye umva ivyo bavuga.
Bite?
Ni sawa.
Urakomeye?
Mm.
Witwa gute?
Nitwa Shani.
Shani. Ego, nka Shani, kumbure nka wewe kuri uno munsi kugira ngo umenye ino nkuru byagenze gute? Byagenze gute?
Donc je nari ndi ku kazi, noneho ndi muri WhatsApp, twumva audio y'umuntu ariko ararira, ariko ararira, ariko ararira, Karimu nakufa, nakufa, nakufa. Muri groupe baravuga ati ibyo bintu si ibyo, turavuga ati ntawe ubizi. Bavuga ati abantu bari Rohero, bari ahantu hafi za Nyakabiga, za Bwiza, nibagende baje kuraba uko byaba byifashe. Nanje nari ndi muri Rohero, ca telefona uyu mukobwa, ndamubaza uri hehe? Arambwira ati jewe ndi mu Nyakabiga. Ndamubwira ati sawa, reka ndaguhitane tuje kuraba. Ca tugenda ku bitaro, hari 11h30 gutyo, 11h40, turagenda ku bitaro aho bari batubwiye mu Ngagara. Dushitseyo nyene dusanga mama wiwe, sister wiwe bariko bararira nyene n'ivyo nyene yapfuye mu masaa 5. Mu 11 niho twasanze nyene ariko ararira, muga ama audio bari barungitse kuva nka mu ma 10 gutyo 50. Twe twashitseyo gusa saa 5.
Ugerageza kudusubira ati hari hehe?
Hari harya Amanda, hari hehe hariya?
Hari hehe?
Mess.
Mese y'amaja hehe?
Y'igipolisi mu Ngagara muri 9.
Iri mu Ngagara?
Ego.
None nkamwe bwikumbure mwari musanzwe muri hafi yiwe, kumbure nkino nkuru kumwe mwayakiriye gute?
Twayakiriye nabi cyane gose, twababaye vraiment gose gose gose. Ego.
Gushika kuri uno mwanya turabonye n'abantu benshi kumbure bari ngaha, kumbure n'abantu benshi kumbure nabo nyene bifuza yuko bomenye iriko kirakurikira, kumbe harimo umwe mu bari mu mahanga yuba yaratereye, yuba yifuza mbega ati mbega igikurikira ni giki?
Barimo muri groupe bose baguma batubwira ati turabasabye mugende mukurikirane iyo nkuru mumenye ko ariyo. Tumaze kuhashika twababwiye ati niya nkuru niyo kunuku, turavuga ati mwihangane, amafaranga twatanze iki niki akaba ari inzapfa nuko tuvuga ati nimwihangane, nta na kimwe byashitse, nta kundi.
Mbega nk'umuntu nka wewe kumbure uri hafi yo kumbure ubuzina byinshi, mbega wumva ko bazomuhamba ryari?
Ntavyo nzi, gusa icyo nzi cyo kurara ari umu Islamu, sinibaza ko ashobora kurara. Ego.
Kumbure ni nka iyihe message kumbure wohumuriza wa wundi yuba yaratanze amafaranga yuwizere ko Karimu azokira?
No muhumuriza vraiment yihangane, yihangane cyane gose, kubera vyashitse ku bantu bose badepanshije amafaranga yabo, abarungitse amafaranga menshi, abakoze byinshi byinshi, n'abagiye mu ma concert kugira barabe ko Karimu yakuze amafaranga yo kwivuza. Vraiment bihangane, bihangane gose, no bakwihangana ntibavuge byinshi cyangwa iki cyangwa iki, vraiment bihangane gose.
Mbega hoho ko ukumva ko bari mutwe kwa muganga gukora iki?
Ngo yari yaremvye, ngo bamutwaye ejo mw'ijoro.
Bamutweje mu ijoro yari yaremvye, hama ngo akaba yahitanywe rero na yangwara yasanzwe agwaye.
Ngwego. Batubwiye ko bari bamutwaye mu ijoro, twebwe twahashitse umumama yarabikurikirana yatubwiye ko bamutwaye mu ijoro, apfa mu gitondo.
Yapfuye mu gitondo? None vyari biteganijwe ko bazoca bamutwara kumuvura ryari?
Bari batanze, sinumvise, sinzi gusa numvise bari batanze nimba ari 12, itariki ya nyuma, sinzi gusa na
Navyo muramenya?
Oya.
None nkamwe bwe gusanzwe mwari muri mu komite, ni igiki mugiye gukora?
Icyo bagiye gukora nyene.
Murarindiriye mu bandi?
Yes.
Murarindiriye mu bandi. None kuvyerekeye amafaranga yari yatanzwe, mbega aho azica asubizwa ku bantu bari bayatanze?
Ntavyo nzi, ariko vraiment amafaranga bari bayatanze umuntu avuzwe, oya, ntabwo sinzi bizobavako abayatanze bafise umutima wo gutangwa, umuntu arapfuye atari bwavuzwe, ngo bazokwihangana afashe umuryango wiwe.
Yes, ni benshi kumbure bari bamaze kubona yuko amafaranga yabonetse, bari batangwe kwizera yuko bagiye kubona ko Karimu wabo agiye gukira, Karimu wacu agiye gukira, kumbure Karimu umwana w'igihugu agiye gukira, ariko tukaba twaronse inkuru mbi kumbure iyo ba iciye novuga intege babandi bari batanze amafaranga yabo. Kumbure mwijambo ni cyaye wobabwira Gashani?
Ni ukuri mwihangane gose, vraiment mwihangane, mwihangane, ahubwo gusa mumusabire gusa ijuru, nta kindi. Mwihangane cyane, abantu bose bazi ko baterereye, abantu bari hanze bose mwihangane gose, mumusabire gusa ijuru.
Wowe ukimubona ni wavyakire gute? Ukimubona, ukijumva iyo nkuru, wavyakire gute muri uwo mwanya ugiye kwa muganga?
Nababaye cyane nyene, nababaye kabisa. Kura hari amarira menshi, byabaye obligé ko twese turira, twarize tuja mu byo guhoza sister wa Karimu yaguma azimira yongera azimuruka, vraiment tuja mu byo kubahoza, bari bababaye cyane. Yego.
Sister Karimu we ntaco mwamuvugishije, nta na kimwe yababwiye?
Mama Karimu? Oya, ntibavuga, baguma barira. Yego, baguma barira, bari bababaye cyane.
Nari gushika kuri uno mwanya ikiziga kiri he?
Ikiziga kiri ngaho ba Karimu mu nzu.
Ukaba watubwiye ko bazoca bamuhamba ejo.
Antuka ko mu mama twaje tuzananye mu modoka twa tuvera kwa muganga yavuze ko bazomuhamba ejo, ariko bashobora kumuhamba ino munsi, ntavyo nzi, ntaco ndabiziko.
Ariko turindire kumbere turabe ko aho biza guhera, sivyo nega shani?
Ego, vraiment reka turindire, hama batanze amafaranga bihangane n'ukuri. Ego.
Yes, bakunzi ba Bujahit TV, kumbure uyu ni umwe yari sanzwe ari hafi yiwe ya Karim, kumbure yari kumbure muri bamwe basumba bashoboye kuronka iyo nkuru mbere itonezerera benshi, kumbure yababaje benshi, kumbure yaciye nuvuga imitima benshi. Yes, yagerageje kudusigurira, atubwira n'igituma icabaye n'ikuntu vyagenze n'amasaha vyabereyeko.
Nshuti bakunzi ba Bujahit TV, tuzosubire mu bindi biganiro, yandi makuru. Kuri mikoro kumwe na Patrick Pajo niyo nkuru. Mugire ibihe byiza, naho utaha.